Ikitangaza moja kwa moja kutoka Ngara, Kagera, Tanzania. Hii ni Radio Kwizera FM. Ni tayari msikilizaji, imetimia saa 2 kamili, imetimia saa 6 kamili mchana kwa saa za Afrika ya Mashariki. Ifuatayo ni taarifa habari kutoka Radio Kwizera FM. Msomaji ni Somo Juma na kwanza ni muhtasari wake. Jeshi la polisi nchini limesema itaendelea na uchunguzi kuwapata watu wanaodaiwa kumteka mwenyekiti wa ngome ya vijana ACT Wazalendo Abdul Nondo. Mkuu wa wilaya Kasulu mkoani Kigoma Isaac Mwakisu amewataka viongozi wa serikali za vijiji na vitongoji waliochaguliwa wahakikishe wanalinda amani na usalama katika maeneo yao. Na Wizara ya Afya nchini Kenya imewataka watu wazingatie kwa makini hatua za kuzuia magonjwa ya Mpox, kwani idadi ya watu wanaoambukizwa inaendelea kuongezeka. Habari kamili. Dar es Salaam. Jeshi la polisi nchini limesema inaendelea na uchunguzi kuwapata watu wanaodaiwa kumteka mwenyekiti wa ngome ya vijana ACT Wazalendo Abdul Nondo ili kupata ukweli wa chanzo cha tukio hilo na hatua zingine za kisheria zichukuliwe. Taarifa ya msemaji wa jeshi la polisi nchini David Misime imeeleza baada ya kukutwa ametelekezwa usiku wa Desemba mosi mkoani Dar es Salaam majira saa 4:50 usiku baada ya kukamatwa na kuchukuliwa kwa nguvu Desemba mosi 2024 alfajiri katika kituo kikuu cha mabasi cha Magufuli. Baada ya kutelekezwa, amesema alisimamisha bodaboda na kumwelekeza amfikishe katika ofisi za chama chake zilizopo Magomeni, ambapo alifika muda wa saa 5 usiku na kuonana na viongozi wake na amepelekwa hospitali kwa ajili ya uchunguzi wa afya yake.
Sasa wewe kama kiongozi wa kijiji,
Kasulu. Mkuu wa wilaya Kasulu mkoani Kigoma Isaac Mwakisu amewataka viongozi wa serikali na vijiji na vitongoji waliochaguliwa kuhakikisha wanalinda amani na usalama katika maeneo yao kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa na nchi. Amesema hayo wakati akifunga mafunzo yenye viti wa vijiji na vitongoji waliochaguliwa katika uchaguzi wa serikali za mitaa wa halmashauri ya wilaya Kasulu. Mwakisu amesema kila kiongozi anapaswa kusimamia miradi yote inayokuja katika eneo lake bila kujali itikadi zao za kisiasa ili kusaidia kuweka uaminifu kwa wananchi waliowachagua.
Sasa wewe kama kiongozi wa kijiji, wewe ndio kichwa, kila kitu wananchi wanakutegemea wewe. Ukiwa kiongozi ukaanza kukengeuka, ukashindwa kufuata misingi ya kuweka usawa katika usalama, hicho kitu kitakuwa cha moto. Hautakitumikia kwa muda ambao unafikiri unaweza kukitumikia, kwa sababu utaleta sintofahamu na utashinda kucontrol watu wako. Lakini pia hata yale ambayo ulifikiria ulikuwa na nadi wakati wa kampeni kwamba utafanyia wananchi na watu wamekuchagua kwa sababu ya haiba yako katika hayo ulikuwa unaongea, utashinda kuyatekeleza kama hakutakuwa na usalama. Nyinyi sasa ndio macho ya kwangu huko, tukafanye kazi vizuri, kwa maana tukaweka usalama kwanza, ndipo tutafanya kazi ya kutosha.
Wakizungumza baada ya mafunzo hayo, baadhi ya wenyeviti wa vitongoji wamesema kuwa wanakwenda kusimamia vyema miradi ya maendeleo ikiwa ni pamoja na kuhakikisha usalama unaimarika katika maeneo yao. Chato. Rushwa za ngono katika baadhi ya taasisi za serikali na binafsi wilayani Chato mkoani Geita zimetajwa kuwa miongoni mwa sababu zilizochangia ongezeko la maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi. Hayo yameelezwa na afisa uchunguzi mwandamizi wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU wilaya Chato Felix Vidastus wakati wa maadhimisho ya wiki ya ukimwi duniani. Amesema licha ya rushwa ya ngono kwa kosa kisheria, bado zinachangia ongezeko la maambukizi ya virusi vya ukimwi katika jamii, huku akiwataka wananchi kuendelea kutoa taarifa za siri juu ya viashiria vya kuomba na kupokea rushwa za ngono.
Sheria yetu ya kuzuia na kupambana na rushwa ni moja ya nyenzo muhimu kikatiba na kisheria. Imeeleza kwenye kifungu cha 25 kwamba litakuwa ni kosa la jinai mtu kuomba rushwa. Maambukizi mengi sana ya ukimwi yametokana na sababu mbalimbali, ni pamoja na kuomba rushwa ya ngono.
Mratibu wa ukimwi katika halmashauri ya wilaya Chato Salvatore Mtajukwa amesema katika kukabiliana na changamoto za maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi wameshauri huduma ya dawa kinga kwa wananchi. Karagwe.
Wananchi mkoani Kagera wametakiwa kuendelea kuchukua tahadhari ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya ukimwi, ikiwa ni pamoja na kujenga tabia ya kupima afya ili kutambua hali zao za kiafya. Wito umetolewa na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Karagwe, Walens Mashanda, kupitia maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani ambayo kwa wilaya Karagwe imefanyika katika kijiji cha Katwe, kata ya Kituntu. Mashanda amesema endapo wananchi watachukua tahadhari kwa kuepuka kuwa na wapenzi wengi na kuwa waaminifu katika ndoa, hali hiyo itasaidia kwa kiasi kikubwa kukomesha maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi.
Lakini jambo muhimu pia la pili katika suala hili la ukimwi ni suala la utambuzi. Utafahamuje kwamba umeambukizwa au hujaambukizwa? Huwezi kumwona mtu kwa macho ukamtathmini na ukatoa majibu, lazima uende kwenye vipimo.
Mganga mfawidhi zahanati ya Katwe, Sula Sobanja, awali akisoma taarifa ya hali ya kudhibiti ukimwi wilayani humo, amesema kuwa wilaya hiyo imechukua hatua ya kuendelea kutoa hamasa kwa wananchi kupima afya zao.
Katika kipindi cha Januari hadi Novemba 2024, upimaji wa VVU umefanyika ambapo jumla ya watu 57,350, wanaume 18,727 na wanawake 38,623 wamepimwa kupitia vituo vya afya, ambapo kati ya watu 335 sawa na asilimia 0.6 ya wote waliopimwa wamegundulika kuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Jumla ya watu 4935 wamejipima self testing. Watu 13 wamegundulika na VVU, wameunganishwa katika vituo vya huduma na matunzo ya CTC.
Unaendelea kusikiliza taarifa habari kutoka Radio Kwizera FM. Nairobi. Wizara ya Afya nchini Kenya imewataka watu wazingatie kwa makini hatua za kuzuia ugonjwa wa mpox, kwani idadi ya watu walioambukizwa inaendelea kuongezeka kwa watoto wakiwa hatarini zaidi. Katibu Mkuu Wizara ya Afya ya Kenya, Bi Mary Muthoni, amesema wagonjwa watano wapya wamethibitishwa kaskazini magharibi, pwani na katikati ya Kenya katika wiki iliyopita na kufanya jumla idadi ya watu walioambukizwa kuwa 23. Bi Muthoni amesema watoto hasa wale wenye umri chini ya miaka 5 wako hatarini zaidi. Kwa hiyo Wizara ya Afya inasisitiza umuhimu wa kuwa mbali na watu walioshukiwa ama kuthibitishwa kuambukizwa ili kuepuka maambukizi kwa watoto. Khartoum. Elimu ya mtandaoni ambayo ni rasilimali muhimu kwa wanafunzi katika maeneo yaliyoathiriwa na vita nchini Sudani inakabiliwa na changamoto kutokana kukatika kwa mara kwa mara kwa huduma za umeme na mtandao. Mjumbe wa bodi ya shule ya Al-Faith Aimani Hassan amesema vita imeharibu miundombinu ya elimu jimboni Khartoum ambako shule nyingi zimebadilishwa kuwa kambi za jeshi. Amesema wanafunzi wengi wana hamu ya kutumia majukwaa ya kielektroniki, lakini kuvurugika kwa huduma za umeme na mtandao wa intaneti kunafanya ushiriki wao kuwa mgumu. Kwa mujibu wa UNICEF, watoto karibu milioni 17 nchini Sudani wameacha shule kutokana na vita vinavyoendelea na kusababisha wanafunzi wa maeneo hayo kutoweza kurudi katika madarasa ya kawaida. Washington. Rais mteule wa Marekani Donald Trump na wajumbe wa baraza la Kongresi kutoka chama cha Republican wamemlaumu rais aliyeondoka madarakani Joe Biden kwa kumsamehe mtoto wake Hunter Biden. Rais Joe Biden ametangaza msamaha huo rasmi kwa mtoto wake ambaye alikuwa anakabiliwa na kesi mbili za uhalifu licha ya kwamba awali alikuwa ameondoa uwezekano wa hilo. Hunter Biden anakiri mashtaka ya kukwepa kulipa ushuru mapema Septemba na alipatikana na hatia ya kuwa mtumiaji haramu wa dawa za kulevya na kumiliki bunduki mnamo mwezi Juni na kuwa mtoto wa kwanza wa rais aliyeko madarakani kuhukumiwa kwa uhalifu. Kabla ya kumaliza taarifa habari, huu tena ni muktasari wake. Jeshi la polisi nchini limesema linaendelea na uchunguzi kuwapata watu waliodaiwa kumteka mwenyekiti wa ngome ya vijana ACT Wazalendo Abdul Nondo. Mkuu wa wilaya Kasulu mkoani Kigoma Isaac Mwakisu amewataka viongozi wa serikali za vijiji na vitongoji waliochaguliwa kuhakikisha wanalinda amani na usalama katika maeneo yao. Na Wizara ya Afya ya nchini Kenya imewataka watu wazingatie kwa makini hatua za kuzuia ugonjwa wa mpox, kwani idadi ya watu wanaoambukizwa inaendelea kuongezeka. Na huo ndio mwisho wa taarifa habari. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram, TikTok na X at Radio Kwizera FM, YouTube Kwizera TV. Saa 10 alasiri utaletewa makala ya Duru Zetu Alasiri.
Kupitia Mseto Leo.